Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Nadhani nizungumze kwa habari ya kukutana na Mungu uso kwa uso. Yakobo akakaa peke yake
Then Jacob was left alone,
na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
and a man wrestled with him until the breaking of the day.
Ili andiko lina maana kubwa sana hili.
This scripture is very important.
Huu mstari wa 24 ni msingi wa ninachotaka kukifundisha.
Verse 24 is the foundation of what?
Naye alipoona ya kuwa amshindi,
Now when he saw that it did not prevail against him,
alimgusa panapo uvungu wa paja lake,
he touched the socket of his hip, and the socket of Jacob's hip was out.
ukageuka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
And he said, "Let me go, for the day breaks."
Akasema, sikuachi usiponibariki.
But he said, "I will not let you go unless you bless me."
Akamuuliza, jina lako ni nani?
So he said to him, What is your name?
Akasema, Yakobo.
He said, Jacob.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo,
And he said, "Your name shall no longer be called Jacob, but Israel, for you have struggled with God and with men and have prevailed."
ila Israel, maana umeshindana na Mungu na watu, nao umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema,
So Jacob asked, saying,
niambie tafadhali jina lako.
"Tell me your name, please.
Akasema, kwa nini waniuliza jina langu?
And why is it that you ask about my name?"
Akambariki huko.
And he blessed him there.
Yakobo akapaita mahali pale Penuel,
So Jacob called the name of that place Peniel, for he said,
maana alisema, nimeonana na Mungu
"I've seen God
uso kwa uso na nafsi yangu
face to face, and my soul is saved."
imeokoka. Kuna mambo machache nataka uyajue hapa.
There are a few things I want you to know now.
Jambo la kwanza,
The first point,
ushirika wa kwanza wa Mungu na mwanadamu
the first fellowship of man with man,
ulikuwa ni ushirika wa kukutana naye.
the first fellowship of God with man was that of meeting.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo utaona
The book of Genesis, you'll see
ilikuwa ni utaratibu wa Mungu kuwatembelea wanadamu mahali wanapokaa.
it was the habit of God to visit men where they were living.
Mungu alikuwa anashuka katikati ya Edeni
God will come down in the Garden of Eden,
na anakutana na wanadamu aliowaumba.
and God will meet human beings that he created.
So ushirika ambao Mungu alikuwa na wanadamu wa kwanza
So the fellowship God had with the early men
ulikuwa ni ushirika ambao si wa kutafutwa.
was the fellowship not to look for.
Sasa hivi tunamtafuta kwa shida, lakini mwanzo ilikuwa sio kumtafuta.
Now we seek God, but initially we're not seeking God.
Yeye mwenyewe kwa kutaka,
God himself
yeye mwenyewe alikuwa anakuja, anakutana nao, anasema nao, anawafurahia.
would come down and meet them, and speak to them, and is happy with them.
So ushirika wa kwanza mwanadamu aliyokuwa nao na Mungu ulikuwa ni wa kukutana naye.
So the early fellowship with man that had with God was God meeting them.
Jambo la pili,
The second point, the man, when the man fell,
mwanadamu alipokosea alikosa ujasiri
he missed that audacity.
wa kukutana na Mungu tena.
He missed the audacity.
Wakaisikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini.
They heard the voice of God is walking in the garden.
Kwa tafsiri nyingine walikuwa wanakutana naye
In other words, they used to meet.
akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
He was walking in the garden.
Adamu na mkwewe akajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
So Adam and the wife, they hid in the shrub. God would not see them.
So Mungu alikuwa bado yuko tayari kukutana nao.
So God was ready to meet them.
Kumbuka Mungu alimuona Adamu wakati anakosea.
Remember, God saw Adam when he made a mistake.
Hata wazo la tunda lilipomuingia mke wake,
Even when the idea of eating the fruit was there, God saw everything.
Mungu alikuwa anaangalia. Hata anapoenda kulichuma lile tunda anakula, Mungu alikuwa anamuona.
Even when he went to pick The fruit, God saw him.
Sasa cha ajabu, huyu mwanadamu amekosea, ametenda na uovu huu, lakini Mungu alikuwa yuko tayari kwenda.
So strangely, this man has sinned. He has committed this adultery. But God was prepared to go to them.
Na aliposhuka Edeni, maandiko yanasema si Mungu alikimbia, mwanadamu akaenda kujificha.
And when God went to Eden, the Bible said not God ran away, but the man took to a hideout.
Ni nini nataka usikilize hapa?
What I want you to know here,
Mungu alikuwa tayari kuwatembelea, ingawa wao hawakuwa na ujasiri wa kukutana naye kama jana na juzi.
God was ready to meet them, although they had no courage to meet God like yesterday, the day before yesterday.
Ndivyo ilivyo hata sasa.
In the same way it is today.
Mungu yuko tayari kukutana na sisi, lakini dhambi zetu zinatuondolea ujasiri wa kukutana naye.
God is ready to meet us. But our sins remove our courage.
Mungu hajawahi mtupa mwanadamu, hajawahi mchukia mwanadamu, bado anawapenda watu pamoja na dhambi zao, pamoja na uovu wao, pamoja na mambo yote.
God has never forsaken any man, has never hated man. He loved the people with all their sins, with all their wickedness, with all the things.
Na ndio maana anasema bado nawataka, nasimama mlangoni na bisha, mtu akinifungulia nitaingia.
Say, I still want you. I stand at the door and knock. If you open,
Mungu yuko tayari kukaa na wewe.
God is ready to be with you.
Sio kukaa na wewe ni kunena kwa lugha tu, yuko tayari kufanya kazi na wewe.
God is ready to work with you.
Mungu yuko tayari kutenda kazi na wewe.
God is ready to work with you.
Lakini kama kuna dhambi, uwe na uhakika yeye, wewe mwenyewe utakosa ujasiri wa kumfuata.
But if there is sin, you lack the courage to follow him.
Usiite kukutana na Mungu kama kitu kigumu.
Don't call to meet God only when things are difficult.
La sivyo sisi tusingekuwa tunafanya injili hii.
Otherwise, we will not do it.
Mungu anafanya kazi na watu.
God walk with man.
Naomba unisikilize, itakusaidia.
Listen very carefully.
Unaweza ukafanya kazi ya Mungu lakini si pamoja na Mungu.
You can do the work of God, but not with God.
Unaweza kwenda kwenye kanisa la Mungu
You can go the church of God, but you are not of God.
lakini wewe sio wa Mungu. Somo hili ni maalum sana, ili ukikaa kanisani, huyo Mungu unayemwabudu, huyo Mungu unayemtamka, asiwe kwa mtumishi peke yake, awe na kwako pia.
So this lesson is very important. When you are in the church, God that you worship, God that you speak, should not be only the minister, should also be with you.
Amejaa, ametamalaki, anakusaidia kwenye kazi zako na kila unachokifanya.
Full and there. He helps in whatever you do.
So unaweza ukafanya kazi ya Mungu
You can do the work of God, but not with God.
lakini si pamoja na Mungu. Kufanya kazi ya Mungu na kufanya kazi pamoja na Mungu ni vitu viwili tofauti.
To do the work of God and to work together with God, these are two different scenarios.
Wewe unaweza ukafikiri wewe unamhitaji Mungu sana, wewe unahakika Mungu anakuhitaji na wewe sana.
You might think that you need God most, but God needs you alone.
Ndio maana kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
That's why, for this God so loved the world that he gave his only begotten Son, that everyone believes in him should not be lost, but should have everlasting life.
hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa nini anafanya namna hiyo?
Why God does that?
Maana yake anakutaka, maana yake anakutafuta.
Because he wants you. Because he's seeking you.
Usisahau tulipotoka.
Don't forget where we're coming from.
Dhambi iliondoa ujasiri, si wa Mungu kukutana na mtu, wa mtu kukutana na Mungu.
Sin removed not the confidence of God to meet people, but the courage of man to meet God.
Jambo la tatu, Yesu ni njia ya kutuunganisha na Mungu tena hapa duniani.
The third point, Jesus is the way to connect us with God.
Yesu akasema, mimi ndiye njia na kweli na uzima.
Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
No one can come to the Father except through me.
Kwenda kwa Baba si tu kwenda mbinguni.
To go to the Father, not only in heaven.
There is no way you can enjoy fatherhood
Hakuna namna unaweza kufurahia ubaba
out of the equation of Jesus Christ.
nje ya muamala huu.
So kama tunataka Baba na tunataka kukutana naye, we need to believe Jesus Christ.
So if you want Father and want to meet him, lazima tumwamini Yesu Kristo.
Jambo la nne, kwa njia ya Yesu Kristo tunakutana na Mungu katika maeneo manne.
The fourth point, through Jesus Christ, we meet God in four many areas.
Tunakutana na Mungu katika roho zetu.
We meet God in your hearts.
Kwa njia ya Yesu Kristo tunakutana na Mungu katika roho zetu, roho.
Through Jesus Christ, we meet God in your hearts.
Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwilini walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sasa tukijitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi?
The first area is the spirit.
Sehemu ya pili ni kwenye fikra.
The second place is that of the mind.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Na kama walivyokataa
Chapter. And as they refused,
kuwa na Mungu katika fahamu zao,
and even they did not like to retain God in their knowledge, God gave them over
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa,
to debased mind to do things which are not fitting.
wayafanye yasiyowapasa. Sehemu ya kwanza ni kwenye roho yako.
The first area in your spirit, that God
Baba atawale.
na ajifunue.
Prevail and also reveal himself.
Sehemu ya pili ni kwenye fikra zako.
The second area is in their mind.
Baba atawale na ajifunue.
God reveal, reign and reveal yourself.
Sehemu ya tatu ni kwenye moyo wako.
The third area is in your heart. Your heart.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Tazama nasimama mlangoni na bisha.
Behold, I stand at the door and knock.
Mtu akiisikia sauti yangu
If a person hear my voice and open the door,
na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
and I shall enter to him, and I shall dine with him, and he with me.
Kuna milango mingi, lakini kuna mlango mmoja ambao ni mlango huru,
There are many gates, but there is one gate. This door,
ambao Mungu mwenyewe halazimishi, ni mlango wa moyo.
which God himself does not force someone, is the door of
Yeye mwenyewe anasema nasimama mlangoni na bisha, atakayesikia sauti yangu na akafungua mlango.
He says, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door,
Biblia inasema maandalio ya moyo
it says the preparation of the heart are man's, but the answer of the tongue comes from the Lord.
ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Kuna milango mingi, lakini kuna mlango mmoja wa thamani, na huu ndio mlango unapaswa uwe nao makini sana, na ni mlango wa moyo wako.
There are many doors, but there is one door very important. This is the one which you have to be very careful with. Is the door of your heart.
Hapa anasema siingii kwa lazima.
He says, I'm not getting in by force.
Hapa anasema nasimama mlangoni na bisha, atakayesikia sauti yangu taingia huko na kufanya makao pamoja na yeye.
He says, I stand at the door and I knock. Whoever hears my voice, and I shall enter and dwell there with him.
Kama unatunza milango mingi, kumbuka kutunza mlango wa moyo wako.
If you keep a lot of doors, remember to keep the door of your heart. Amen.
Namba 4 ni kwenye mwili wako.
The fourth is in your body.
Yakobo alikutana na Mungu uso kwa uso,
Jacob met God face to face
kwa macho ya damu na nyama.
with the eyes, physical eyes of flesh and blood.
Kuna watu huwa wanasimama wanatoa shida, Bwana asifiwe kanisa,
Some people stand and give testimony, praise the Lord, the church.
nimemuona Bwana.
I've seen the Lord.
Umemwonaje?
How?
Ni mrefu?
Is he tall?
Ni mfupi?
Is he short?
Ni mnene?
Is he big?
Ni namna ambavyo Mungu anajifunua kwa macho ya damu na nyama.
Is the way that God defines himself in the eyes of flesh and blood.
Mtu aliyekuwa karibia na kufa akagundua kabisa ya kwamba this is only the finger of God.
Someone about death. He remember, anakumbuka hiyo lazima ni kidole cha Mungu.
Mtu aliyekuwa karibu na kufukuzwa kazi, kuna kitu kinaingia katikati, anasema this can be only God.
The one who's about to be fired, something intervenes. And says, hapa lazima ni Mungu tu.
Na mwili wake unajua this is only God.
And the body testifies, huyu ni Mungu tu.
Physical unamuona Mungu kiutendaji akifanya kazi, na watu wanakuangalia wanasema I say, kumewahi tokea kesi kama hizi,
Kabisa kimwili. You see God in operation, working. And people look at you and say, yes. Case like this is have happened.
zimeshawahi kutokea, lakini hatujajua wewe umechomokaje.
Case like this have happened. But you never don't know how you have come out of it.
Hii sio hali ya kawaida.
This is not usual.
Na wewe ukija hapo unasema jamani, nimemuona Bwana physical
When you come here, you say, I've seen the Lord. Kimwili kabisa.
kabisa. Wengine ni kwenye biashara zao, wengine ni kwenye ndoa zao, Mungu anatokea mzima mzima, wanapata kazi na wanajua kabisa huyu ni Mungu, nimemuona.
Kimwili kabisa. Some in their businesses, some in their marriages. God appear the way he is. They are employed. And no, this is God.
Watu wakitaka kujua kweli una Mungu,
When people want to know if you have God or not, they'll see the change.
wataona badiliko. Kwa hiyo kama uko hapo unamtafuta Mungu sana,
So if you are here and you seek God a lot, don't give up.
usikate tamaa, tafute, endelea kumtafuta, ongeza bidii, hata kama watu wanakucheka, unapoteza muda.
Don't be discouraged. Continue pressing. Add more. Keep pressing. Even if people laugh at you. So you hear, God speak with men and men live.
Mungu husema na mwanadamu na mwanadamu akaishi. Huwezi kukutana na Mungu maisha yako yakabaki kawaida.
You cannot meet God and your life remain the same.
Mungu akitokea kwenye maisha yako, alipotokea kwa Ibrahimu watu wote walishangaa.
When God show up in your life, when he appeared to Abraham, people were surprised.
Alipotokea kwa Elizabeth, miji yote ilikusanyika ikaja kuangalia ni nini Mungu amekifanya kwa mwanamama huyu ambaye ameshakuwa bibi lakini ana kizazi.
When he appeared to Elizabeth, all the cities were gathered. They said, what God has done to this woman who was now a grandma, who was old but had a child.
Watu wana bidii ya kutafuta maisha,
People work hard to look for life,
lakini hawana bidii ya kumtafuta Mungu.
but they are not keen pressing for God.
Na shetani amegundua hilo, ameleta hata kutafuta maisha kanisani.
And Satan has discovered that. He has even brought about making life in church.
Watakuja hata na kanisani, hawamtafuti Mungu, wanatafuta maisha.
They'll come in church. They don't seek God. They look for life.
Niombee nyumba, niombee gari, niombee mume, niombee mke.
Pray for my house. Pray for car. Pray for husband. Pray for wife.
Na tunafikiri nao ni ibada.
And you think that is the service.
Kanisa la kwanza alikuwa na maombi ya namna hiyo.
The first church had no this kind of prayer points.
Shetani amejua ya kwamba hamutaki Tafuta Mungu, mnatafuta maisha, kwa sababu nitawaletea na kanisani pia namna ya kupata maisha.
Satan, no, you don't need God. You need life. Because it will bring us in the church the way to get life.
So tutaanza mambo mengine ambayo sio sahihi.
So we start other things which are incorrect.
Tukiwafundisha kanisani kumpata Mungu, mmeyapata hayo maisha mnayoyatafuta mtaani.
If we teach in church to know God, you've got all the life you need.
Wakatokea mabinti waombaji wanaojua kuomba, wanamlingana Mungu wao, alafu Mungu anajifunua kwao.
There appear ladies. They seek God, and God revealed to them.
Hakuna kazi wataiendea wakakosa. Wakatokea vijana walioacha uzinzi na tamaa, wakasema ni Mungu tu sasa.
They are young people. Their heart. They say it's only God.
Wakajilinda na dunia yote pasipo na mawaa, wakasahau chakula, wakasahau heshima walizonazo, wakamtafuta Mungu, si kwa kulegevu legevu, wakamtafuta Mungu kweli, alafu Mungu akajifunua kwao.
And protect from the world without blemish. They forget food. They forget the title they have. They seek God, not weakly. They seek God truly. And God showed to them the thing they seek in the street.
Hivyo wanavyovitafuta mtaani vitakuwa sehemu ya maisha yao.
They'll be part and parcel of their lives. Put to shame.
Huwezi kuwa rafiki wa Mungu ukaaibika.
You cannot be the friend of God and you are ashamed.
Siku Yakobo amekutana na Mungu uso kwa uso, he said no, sikuachi mpaka unibariki.
The day Jacob, another pillar, akasema hapana, I don't leave you. You can't go away unless you bless me.
Miaka yote hiyo ametembea na jina la laana, nyang'anyi, tapeli.
All these years he walked with the name of curse. That is a scammer.
Lakini siku Mungu amemtokea, oh my God, na historia yake ilibadilika.
But the day God appeared and his change was, his history was transformed.
Tuwafundishe.
Let us teach.
Maandiko yanasema wako wapi wa mama wanaoweza kuwafundisha binti zao kuomboleza?
The Bible says, where are women who can teach their daughters to pray?
Mabinti wa sasa wanalia mapenzi yanawatesa, hawajui kulia mbele za ufalme wa Mungu.
Now the ladies are crying for love. They don't know to cry before God.
Wanalia, wanateswa na mapenzi, lakini hawana muda wa kulia mbele za Mungu.
They are troubled by love. They can't cry before God.
Na kwa sababu hiyo taifa linaangamia, kanisa liko gizani, hakuna wa kumsaidia mwenzake.
Because of that, the tension perishes. The church is in darkness. No one to help the other lovers.
Vijana wa kiume wanatakiwa kufundishwa namna ya kukutana na Mungu na vita vya kiroho.
Young people who are supposed to be taught the spiritual warfare, how to meet God, to be taught about God.
Wafundishwe juu ya Mungu. Watokee kina Ibrahimu, watokee kina Yakobo, watokee kina Yusufu, watokee kina Petro, watokee kina Yohana, watokee kina Yakobo, na wao nao wanalia machozi, wameachwa na wachumba zao.
They are come appear people like Abraham, people like Jacob, people like Joseph, Peter, John, James. They are also crying. They are broken heart by their fiancés.
What nonsense is this?
Huu ni upuuzi mkubwa kiasi gani?
Mabinti mlioko hapa, vijana mlioko hapa, saa imefika ya kumtafuta Mungu.
Ladies who are here, young people are here. The time is come to seek God.
Maandiko yanasema Mungu akaangalia katikati aone kama yupo mtu mwenye akili mwenye kumtafuta.
The Bible says God looked among them to see if there is one is a scripture.
Ni wenye akili peke yao wanamtafuta Mungu.
On the ones who know, they seek God.
Ukijua kutafuta maisha ukashindwa kumtafuta Mungu, hayo maisha hutayapata.
If you not seek life and fail to God, that life you cannot.
Jambo la tano,
The fifth point,
huwezi kukutana na Mungu
you cannot meet God and your life remains the same.
na maisha yako yakabaki kawaida. Hilo ndo jambo la tano.
This is the fifth point for you to note.
Single visitation is total transformation and change.
Mtembeleo mmoja wa Mungu
It is completely transformation.
ni mabadiliko kamili kabisa.
Kanuni zitakazokusaidia kukutana na Mungu.
Principles that will help you to meet God.
Kama kweli unataka kukutana na Mungu uso kwa uso, na Mungu akawe sehemu ya maisha yako,
If truly you want to meet God and you want God to become part of your life, the first principle is to walk with sanctification.
kanuni ya kwanza ni kutembea katika utakaso. Kutembea katika utakaso.
To walk in sanctification.
Mungu ni mtakatifu sana.
God is very holy.
Usijihesabie haki.
Don't count yourself righteous.
Endelea kuita damu ya Yesu kukuosha.
Continue to speak the blood of Jesus to wash you.
Ukisoma maandiko, Mungu alipotaka kukutana na Israeli
If you read the scriptures, when God wanted to meet the children of Israel, he gave them instructions.
aliwapa maelekezo. Sasa siku moja wakamwambia Musa, wewe ndo unajidai kila siku.
One day he told Moses, every day you pretend that God speaks to you.
Mungu anasema na wewe. Wewe unajidai kila siku.
Every day you pretend God talk to you.
Mungu anaongea na wewe. Tupeleke huko Mungu alipo, na sisi tunaweza kumsikiliza.
Take us to where God is and we want to hear from him.
Musa akamwambia, mnasemaje?
Moses said, what do you talk about?
Tunataka utupeleke huko Mungu unaposema.
What take us to where God is.
Wewe kila siku Mungu amesema, Mungu amesema, Mungu amesema.
You say, God has said, God has said, God has said.
Tuonyeshe huko Mungu alipo.
Show us where God is.
Mungu akamwambia Musa, waambie Israeli wajitakase siku tatu, alafu walete karibu na milima, nitakutana nao.
God said to Moses, tell them to sanctify themselves for 3 days. Bring them close to the mountain and I'll meet them.
Na majamaa yakaamua kujitakasa, wakafanya ibada ya utakaso.
These guys sanctified themselves. They did the service Of sanctification.
Kwa nini Mungu anampa Musa maelekezo ajitakase?
Why? Why does he want them to sanctify themselves?
Huwezi kukutana na Mungu nje ya utakaso.
You cannot meet God beyond sanctification.
So kama unataka Mungu kutane naye na afanye kazi ama awe sehemu ya maisha yako, lazima utembee katika nguvu ya utakaso kila mahali.
So if you want to meet God, if you want God to be part of your life, you must observe sanctification everywhere.
Ukishajihesabia haki umeshampoteza Mungu.
If you count yourself righteous, you have missed it.
Mungu ni mtakatifu sana kwa kiwango ambacho hakuna mwanadamu anayeweza kusimama.
God is very holy to the extent that no man can stand before him.
Daudi akasema, kama Mungu ungehesabu maovu yetu, nani angesimama?
David said, if you counted our wickedness, who would stand?
The sin of one, it is the sin of all.
Dhambi ya mtu mmoja ni dhambi ya wote.
Yamkini wewe umejizuia kuiba,
Peradventure, you have avoided stealing.
lakini kama kwenye taifa kuna wizi, wewe nawe ni mwizi.
But if in the nation there are thieves, you must be one of the thieves.
Kwa hiyo hakuna mwanadamu anaweza kusimama mbele za Mungu.
There is no one can stand before God.
Kama angalia yule ndugu alienda kama Farisayo mbele za Mungu.
Look at that man who went before God like a Pharisee.
Bwana, wajua nafunga kila mapato yangu natoa fungu la 10.
Lord, you know, I fast. And in every income I give the tithe.
Mimi si kama huyu ndugu wangu.
I'm not like that one there.
Mlevi, mzinzi, muongo.
The drunkard, the fornicator, the liar.
Yule mwenye dhambi akasimama,
The sinner was there and hitting his bosom.
sistahili hata kuinua macho yangu mbinguni.
He says, I'm not worthy. I'm not worthy even lifting up my eyes for mercy.
Yesu akasema, nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake.
I'm telling you, this one went back to his home.
Walikuwa kanisani hekaluni.
They were in the temple.
Anasema huyu alishuka kwenda nyumbani kwake, amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye
This one went back home, completely counted righteous than that person, because everyone who exalts himself will be taken down, and the one who goes down will be uplifted.
atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Mungu ni mtakatifu sana.
God is very holy.
And the more you come close to God,
Kiasi kile ambacho tunaendelea kumkaribia Mungu, ndipo unatambua madhaifu yako.
the more you realize your personal weakness.
Wewe ni mbaya.
Yaani kama uko hapo unaona umeshabadilikaga sana,
If you are here, you think you have changed a lot.
nikupe tu taarifa bado.
For your information, not yet. Bye.
Yamkini unajihisi una kiburi hapo ulipo.
Maybe you think you are not, you have pride, because the time for your pride to be dealt with is not yet.
Ni kwa sababu wakati wa hicho kiburi kushughulikiwa hujafika. Saa wakati wa hicho kiburi kushughulikiwa ukifika unaweza ukafa.
When the time we deal with that pride of yours, you might die, because you thought you don't have the pride.
Maana ulikuwa unafikiri ya kwamba hauna kiburi. Yamkini unajifikiri hauna dharau hapo ulipo.
You might think that you don't despise people you are.
Unapenda kila mtu.
You love everyone.
Ni kwa sababu wakati wa kushughulikiwa, kugongwa, yani msumari wa nchi 20 upite hapo,
Just because the time is not yet for you to deal with that.
haujafika. Tumeshindwa kutembea na Mungu ama kukutana na Mungu ama katika roho zetu, mioyo yetu, ama katika miili yetu, uso kwa uso, kwa kukosa kitu kinachoitwa utakaso.
We have left God, or we have failed to meet God, either in our heart or in our soul or in our spirit or in our physical bodies, because of missing what you call sanctification.
Nitapataje Mungu?
How do I have this?
Nitatembeeje na Mungu?
How can I walk with God?
Ni kutembea kwa nguvu ya utakaso.
It's only to go through the power of sanctification.
Isitokee wakati wowote
There shall be no time that you find yourself that you are perfect.
ukajiona kwamba umekamilika. Sema, Bwana Yesu, ninakuamini wewe tu.
Ee Bwana Yesu, I believe you only.
Nimekuja hapa, nimeshatafuta maisha sana, na ninaona sasa ninakutaka wewe.
I've come here, I've sought life a lot, and I see now I need you.
Ninakuomba siku ya leo,
I ask you today,
ninapoendelea kukutafuta,
as I continue to seek you, hey Lord Jesus, today I sanctify myself before you, O Lord.
Bwana Yesu, leo najitakasa mbele zako Bwana. Natakasa ufahamu wangu, natakasa moyo wangu, natakasa roho yangu, natakasa mwili wangu.
I sanctify my mind. I sanctify my spirit. I sanctify my heart. I sanctify my body.
Ninaomba unitakase.
I ask you, sanctify me.
Niko tayari kuanza kutafuta.
I am ready to start to seek you.
Ninajua bado kuna njia nyingi unataka kujifunua kwangu.
I know I'm not yet. There are many ways that you want to reveal.
Roho wa Mungu, chukua nafasi.
Spirit of God, take over.
Mzee wa siku yuko pamoja na sisi hapa. Nguvu zake Mungu ziko hapa, na malaika wako hapa. Aiko mahasia.
Kabahaza karabahanda kasi. Kama unajisikia kuketi, wewe keti tu na uweke mikono yako kifuani. Kama you feel to sit down, just sit down. Ninaona watu ambao Roho wa Mungu anakuja juu yao kwa nguvu. Unapokea kile kipawa na ile neema uliyokuwa umeipoteza. Jesus. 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 Ninaona mtu ambaye alikuwa anatembea na Mungu, ama unanifuatilia kwenye sehemu yoyote unaonifuatilia, lakini kuna aina ya uwepo wa Mungu na kuna aina Mungu alikuwa anashuka juu yako, lakini umepoteza hicho kitu kwa muda mrefu. Mungu anarudi tena juu yako, anashuka tena juu yako, anashuka tena juu yako. Yes. Yes. Hii ni Penueli, nimekutana na Bwana uso kwa uso na nafsi yangu ikaokoka. Mungu amekurudishia neema yako. Hakuna roho ya kichawi ama uganga utakaosimama tena, maana neema itakaa juu yako. Shamahasi palahati kama haisa. Ninaona watu wanachukuliwa, naona watu wanapaa, ninaona watu wanapaa, wanaenda viwango na viwango, wanachukuliwa katika roho, wanachukuliwa katika roho, wanachukuliwa katika roho, wanachukuliwa katika roho.
Zakatalaba, Andiarababa, Azakatalaba,
Ninaona watu wanachukuliwa.
Ariaraka,
I see people, they are taking the spirit. Bwana anawachukua watu, waendelea kuomba, macho yao yanafunguliwa, maono yao yanafunguliwa. Pray wherever you are.
Bobosia, Arababo, Eriandereba, Asarababa, Andiaraba, Akatalaba, Ariatatata, Ariantatata, Ariandarababa, Andiarababa, Ariandarababa, Asakapa, Arakataba, Andiatakapa, Eriarababa, Asarababa, Andakapa.
Naitwa Ana, ni mtoto wa madhabahu hii. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya somo ambalo lilikuwa linaendelea wiki mbili zilizopita, somo la kufungua anga. Mungu amenifungulia anga langu. Baba alikuwa akifundisha akasema njia pekee ya kufungua anga lako ni toba, na akasema toba hakuna sehemu yoyote inaweza kazuilika, inapita maanga yote. Sasa wakati tunafanya maombi, baba akituongoza maombi ile siku ya Jumapili, baba akawa anasema, alikuwa anataja maanga, anga la kwanza, la pili, la tano. Ilifika anga la tano, ndani yangu nikakumbushwa, yani kama nikasikia kukumbuka kitu ambacho nilikiona nyuma. Na niliona niko kwenye vita kali, alafu tukakamatwa, mimi nikafungiwa kwenye gereza, na ile gereza aliyenifungia alikuwa ni Hitler. Sasa nikashtuka nikasema, yani mpaka anashtuka anasema ni Hitler. Kwa nini yeye? Yani kwa nini yeye? Kwa nini asiwe mtu mwingine? Sasa wakati baba anafungua maanga, amefika anga la tano, nikakumbuka hiyo ndoto. Kwa hiyo nikawa ninaomba sana, naugua mno. Lakini baada ya yale maombi ya siku ya Jumapili, Jumatatu nikatumiwa message na mwalimu wangu ambaye yuko nje ya nchi. Akaniambia naomba Jumanne tuonane, nataka tuongee. Kwa hiyo Jumanne nikaingia kwenye Zoom meeting na yeye. Akaniambia amenichagua niende kwenye safari Ujerumani.
My God, my God, my God, my God.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus.